Alafu ukimaliza kunisifia mi mzuri, eti ndo chaguo la moyo wako, usisahau kumsifia na mama angu. Ai.
Siri nataka niwaibie wana TikTok. Yaani mimi nakwambia katika hii dunia kuna watu hawatakuja kuiona pepo hata siku moja. Yaani tupo kwenye msiba alafu watu sasa hivi wanaanza kugombania TikTok, wanaanza kugombania account ya Charming. Mwanangu nawaambia chungeni sana wanangu. Chungeni sana. Kuna watu wana roho ngumu, wanakupenda ukiwa nacho. Leo hii Charming ametutoka alafu kuna baadhi ya watu wako kule kwenye la tukio wanaanza kugombania account. Oa, imeniuma sana wazee. Yaani tuko katika msiba mkubwa alafu watu wanaanza kugombania account ya TikTok ambayo alikuwa anaitumia Charming Charles mwanangu. Oa, tumuombe sana Mungu atuepushe na watu kama hao. Hao ndio masnitch ambao Charming Charles alikuwa anawasemea kila siku. Hao ndio watu ambao Charming Charles alikuwa anawasemea kila kitu. Yaani oa, mimi nilikuja kuwapa tu hiyo taarifa wanangu.
Ni muda mfupi tu ama ni masaa machache tu tangu kuzikwa kwa mwana mtandao Charming Charles ambaye tumemfahamu kupitia baadhi ya clip za mitandao ya kijamii ambazo mara nyingi zilikuwa ni kama inspiration hivi anafanya kwa kutumia baadhi ya kauli ambazo zilikuwa kiukweli watu wanazipenda na kuzifurahia kutokana na ujumbe ambao unatokana na content ambayo amekuwa akitengeneza mara nyingi. Sasa Charming Charles amezikwa huko nyumbani kwao, lakini cha kushangaza kumeibuka mambo mengi ambayo inawezekana kama shabiki yake, kama mtu ambaye ulikuwa ukimfuatilia ikawa inakuumiza hivi. Utafahamu kwamba Charming Charles alikuwa anatumia mtandao wa TikTok ambao mara nyingi umekuwa ukifuatiliwa na followers ama wafuasi wake kutokana na kile ambacho alikuwa akikitengeneza huko. Sasa akaunti hiyo ya TikTok imeonekana kuleta tabu kidogo kwa baadhi ya watu ama rafiki zake, washikaji zake ambao walikuwa naye karibu. Kuna kipande hiki cha video ambacho unakitizama ndo kimesambaa zaidi katika page za mitandao ya kijamii baada ya kuzikwa kwake, ambacho kinasikika na jamaa huyu akieleza kwamba kuna watu ambao sasa hivi tayari wanaanza kuzungumzia ama kuigombania akaunti yake ya TikTok ya Charming Charles ambayo ina followers zaidi ya 300,000 kama na 40,000 hivi. Sasa hii content ama hiki kipande cha video kimezua taharuki na kuleta comments za watu wengi ambao wameonekana kutopendezwa, kuongea kwa uchungu kutokana na hicho ambacho kimeendelea hapa. Sasa kuna baadhi ya comments za watu ambao wao walikuja kuzungumzia baada ya klipu hiyo ya ama kipande hiki cha video ambacho nakitizama cha jamaa huyo ambaye alikuwa akizungumza ama akitoa ushuhuda kwa kile ambacho amekisikia kwa washikaji hao ama watu wake wa karibu, akizungumza namna ambavyo wanatamani kuimiliki akaunti yake ya TikTok. Sasa katika baadhi ya comments ngoja nikusomee hapa, mwingine anasema kwa hiyo akaunti mnataka aende nayo? Mwingine naye akasema maana baada ya kifo ndo kawa star, sio? Sasa ni comments ya huyu pia kutokana na kifo cha Charming kuwa viral kweli kweli. Sasa mwingine naye akasema wanataka kutrend wao. Mwingine anasema yeye mwenyewe alitaka kujulikana. Na mwingine akasema nadhani ni hao hao waliokuwa wanafanya nao kazi. Amini wanaofanya kazi wote. So ukitizama hizi comments za baadhi ya watu ambao walikuja kuzungumzia hapa, ukiconnect na kipande hiki cha video ambacho jamaa huyu amekiaddress kwetu, utakuja kuona kuna uwezekano watu wake wa karibu ambao walikuwa wanashika device yake, watu wa karibu ambao wanapiga naye story, wanamjua vizuri, ama wanajua password ya simu yake, ama pengine password ya account yake, ndio hao hao ambao mshikaji ameamua kuwazungumzia hapa. Sasa hebu msikilize mshikaji anachokizungumza and then you drop comments. Kuna ukweli gani kati ya hiki ambacho jamaa anakizungumza hapa na namna ambavyo pengine umejaribu kuwafuatilia watu wake wa karibu ambao nao wanafanya kazi ambayo alikuwa anafanya Charming Charles. Unafahamu Charming Charles ni comedian, lakini pia ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanafanya inspiration, hizi content za ambao zina inspire watu kama ambavyo watu wengine pia wanafanya. Kwa hiyo kuna marafiki zake ambao ni wa comedian, lakini pia kuna marafiki zake ambao wanafanya content kama hizo. Sasa hapa walikuwa wanazungumziwa watu gani ambao wanagombania account yake? Weke mtizamo wako kwenye sehemu ya comments hapo. Hii ni Mwendokasi TV, salia hapa, na kama huja subscribe hakikisha umefanya hivyo kwa kubonyeza alama ya subscribe na kunoka alama kengele kuruhusu taarifa kwenye device yako. Mimi ni Voice of Siraji, I'm signing out.